Oya, oya, oya. Hey, baba. Oya, hebu amka kwanza.
Baby, ngoja kwanza nilale. Si unajua mpenzi wangu shughuli ya jana kunichosha. Ngoja nipumzike kidogo.
Upumzike? Upumzike hapa kwako? Hebu amka bwana.
Haya, nakusikia.
Unalala unajiachia kama kwako unalipia kodi hapa. Vipi? Show ya jana umeenjoy hiyo?
Da, nimeenjoy vizuri sana mpenzi wangu. Sijui wewe kama umeenjoy.
Hiyo sio kazi yako. Vipi kama umeenjoy kidogo kinapanda au kile kile?
Kidau kipande? Kivipi kidau kipande wakati mimi tayari mimi ya jana tayari tulishaongea, kinapandaje kwa kidau?
Kwaona ni kazia. Hapa nyumbani kwako? Unalipia kodi hapa?
Hapana. Hata kama nikiwa sipo kwako, lakini haipaswi unifanyie hivyo kwa kuwa mimi nipo kwako. Ina maana mimi nipo kwako ndo unanifanyia hivyo, si ndio?
Kwa hiyo unatakaje?
Nataka vile vile tulivyokubaliana jana.
Yaani kuleta nyumbani kwangu hulipii kodi. Yaani nikikwambia twende guest, si ungelipia hela kule? Yaani nakuleta nyumbani kwangu afu unaletea dharau. Unaipandishia sauti, si ndio?
Baby.
Sikiliza. Naomba ongeze dau. Ongeza dau, ongeza dau kabla sijakuitia mwizi.
Ah, basi basi basi. Usifikie huko mpenzi wangu, usinitie mwizi basi.
Shalumwaga vipi mzee umenichimbia mtaani?
Msabuni.
Ndio baba.
Unajua fika ndugu yangu nilikwambia kama na mahusiano na Kendi. Leo nimekutana naye. Lakini alichonifanyia wewe acha ndugu yangu.
Ah, kakufanyia nini sasa?
Yaani kanikukutisha ndugu yangu. Hela yote hapa nilipo nimekuja kwako ndugu yangu, naomba unisaidie hata 200 nikapate hata vipande viwili vya muhogo. Naomba unisaidie tu ndugu yangu. Kutokana nimekwama, sina sehemu ya ukimbilio. Kimbilio yangu nimeona ni kwako Msabuni.
Yaani mwanangu mimi style zako nikulipie mimi uongo?
Naomba unisaidie tu ndugu yangu. Kutokana nimekwama, sina sehemu ya ukimbilio. Kimbilio yangu nimeona ni kwako Msabuni.
Sikia mwanangu. Mimi mwenyewe hapa ni sana kuomba maiti kuongezee damu. Nimeshindia mkate huko ndani. Sikia kama vipi wewe jichenge.
Msabuni. Basi nisaidie hata shilingi 100 tu ndugu yangu.
Oh, usiseme mwanangu hiyo 100 unayo baba unayo. Wengine sio.
Hii ni siku ya pili unaondoka waache chochote. Hivi unategemea mtoto anakula nini? Yaani mimi nimechoka maisha ya kutoka hapo unaenda kwa majirani unaambia majirani naomba hiki naomba hiki. Nimechoka ya maisha. Mbona unionee huruma mimi? Nimechoka ya maisha mwenzio, siwezi. Siwezi ya maisha ya kuombaomba kwa watu. Mpaka lini mimi nitaomba? Mume wangu, jaribu kunionea huruma. Mimi ni mke wako, nahangaika mimi naomba kwa ajili ya huyu mtoto. Hivi unategemea mtoto anaishi katika mazingira gani? Maisha ya kuombaomba mimi siwezi mume wangu. Mbona unionee huruma? Mimi nitaomba mpaka lini lakini? Mbona kila siku nakwambia uelewi mume wangu?
Nyamaza. Hivi Mama G, ni mara ngapi nakwambia kuhusu huu upuuzi unaofanya hapa? Hivi unadhani mimi sina akili timamu?
Lakini mume wangu,
Hamna cha mume wangu. Una uhakika gani kama hiyo damu ni ya kwangu? Unadhani sijui kinachoendelea?
lakini baje huyu mtoto ni wa kwako.
Nyamaza. Na nakwambia ukiendelea kwa huu upuuzi utaujua upande wangu wa pili. Unanijua mimi ni nani? Nitakufanya kitu mbaya wewe mwanamke. Tena usinikere.
Maana unaona unawapa watu faida ninavyokuachia achia, unaona mimi ni mtu wa kipuzi puzi. Sikiliza. Hili ni onyo la mwisho. Nitachokufanyia mwanamke, hutosahau maisha yako yote. Shenzi wewe.
Mama G. Mama G.
Karibu.
Asante, vipi? Mbona umeshika tama? Vipi, umefiwa?
Hamna.
Kulikoni hapo chini?
Yaani wewe acha, yaani wewe shemeji yako huyu, yaani matatizo matupu, anaondoka hachi hela ya kula, hachi hela nini. Yaani hapa hata sielewi mpaka sasa hivi mtoto unampa kitu gani yani. Sielewi, yaani sina hata mia. Yaani humu ndani sina chochote.
Yaani hilo ndio tatizo letu sisi wanawake. Mwanaume unalala naye, unaamka naye. Kwanza toka hajakuoa, mmeanza mahusiano mpaka kakuoa, mpaka umekakuzalisha mtoto huyo hapo. Unalala naye, unaamka naye, hakuachi hata shilingi 100. Huyo mtoto anakula nini? Shoga yangu, we bado mdogo, unatakiwa uchanganue lipi jema, lipi baya.
Yaani wewe acha, yaani wewe shemeji yako huyu, yaani matatizo matupu, anaondoka hachi hela ya kula, hachi hela nini. Yaani hapa hata sielewi mpaka sasa hivi mtoto unampa kitu gani yani. Sielewi, yaani sina hata mia. Yaani humu ndani sina chochote.
Jichanganye. Huko nje kuna wanaume masponsa wanataka watoto wazuri kama nyinyi. Leo umekaa kaa tu hapo, mwanaume anakufuja. Mwanaume ambaye hakutunzi, unalala naye. Wewe ni sana kaka yako. Mtafutie mwenzie ili upate hela ya kumtunza mtoto. Hem, nione shoga yako. Si unaniona? Eh? Nalipa mama. Napata hela ya kusuka. Napata hela ya kuvaa, nakula vizuri. Maisha yangu yanaenda vizuri. Sina shida ndogo ndogo kama wewe unakaa hapo unawaza mtoto wa kike bado mdogo unazeeka. Unakwama wapi? Unafeli wapi? Njoo nyumbani mimi nikupe madili mama, madili mjini hapa mjini. Sawa? Hilo sio liloleta hapa. Haya, vipi hela ya kikoba?
Yangu mimi, yaani sielewi, nakwambia sielewi chochote mimi, sielewi. Sasa
Sasa kama waleo mimi nitafanya nini? Hilo utajua mwenyewe. Jioni nataka hela yangu ya kikoba. Sijui ushanielewa?
Kendi, ukisikia mwanamke mzuri duniani, kiukweli umenivutia sana. Nifanye nini ili mradi niwe na wewe muda wote? Nakupenda.
Sawa baby. Mimi nimekusikia na nimekuelewa pia. Wewe cha kufanya tu uongeze kunipenda, mahaba. Si unajua pia mimi ni mtoto wa kike. Nahitaji matunzo. Matunzo pia yanahitajika mpenzi wangu. Kwa hiyo wala hata usijali kwa hilo.
Basi mimi nashukuru. Tena laiti ningekuwa naweza kuutoa moyo wangu kukukabidhi, mimi ningekukabidhi. Sema nina kizawadi kidogo. Naomba ufumbe macho.
Kweli.
Fumbua.
Kendi. Naona unatafuta pa kufia.